18. Mwanuke anakumbukwa na mashabiki wa Young Africans. Kumbuka katika mechi baina ya Gwambina dhidi ya Young Africans ambayo Gwambina walilala goli 2, goli 3-1 unakumbuka, katika msimu ule uliopita, na yeye ndio alikuwa mchezaji ambaye alifunga bao pekee la vijana wa Gwambina FC. Kabla ya kuja kumwangalia kijana huyu, labda nikukumbushe tu kile alichokifanya dhidi ya Young Africans. Pengine Simba walianzia hapa kumscout kijana huyu.
Bakari Nondo Mwamnyeto, Ditram Nchimbi, Nchimbi atakupiga chenga, wanashambulia wao sasa. Meshak Abraham, Meshak anamsubiri apite Nonga, Meshak what a goal! Nimemwona vyema, hapana, ndo ameingia Jimson, ni Jimson ambaye ameingia, ni Jimson yule alikuwa nje na goli lake. Jimson alikuwa nje na goli lake, sasa ameingia ndani na hakutaka kupoteza muda. Pale pale alipofungia Ditram naye kafunga pale pale, hataki lawama. Unapolipa goli unatakiwa ulipe vile vile kama ambavyo ulikopa. Basi na yeye pale pale alipopiga Ditram kaenda kupiga goli lile lile upande ule ule.
Naam, hilo ni goli ambalo kinda hili ambalo limejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kutoka Gwambina, Jimson Mwanuke aliweza kulifunga katika mechi dhidi ya Young Africans. Mwanuke ni mchezaji wa namna gani kwa jinsi ambavyo ulimtazama katika mechi zilizopita za msimu uliopita akiwa na timu ya Gwambina hasa?
Ni ongezeko zuri kwa upande wa Simba kwa sababu wameamua kwenda na vijana. Ni project ya muda mrefu sana. Na ukiangalia bwana mdogo kwa mfano ile goli ambalo alifunga dhidi ya Yanga ni goli pekee pia ambalo linaweza likamuuza. Yaani unaweza kumwangalia ukasema yes, huyu ni mchezaji ambaye ana potential. Ukiangalia jinsi ambavyo alireceive ule mpira, lakini jinsi ambavyo alianza kufanya zile instep wakati anakaribia kuingia kwenye box, na jinsi ambavyo aliweza kugenerate power, kutengeneza nguvu ya kuweza kushuti. Kama unacheza na timu kubwa kama Yanga, you know, ni mechi yako ya kwanza. Kama unacheza na timu kubwa, kuna ile pressure ambayo unakuwa nayo kama mchezaji kijana, lakini unaangalia confidence ambayo alikuwa nayo kama kijana mdogo, na akajiamini akijua kwamba ile ni sehemu ambayo inaweza kumpatia yeye jina maybe na kuweza kucheza katika klabu ambayo ni kubwa, na akaweza kufunga. Ni quality kubwa sana ambayo aliweza kuonesha. Anaelekea Simba. Huu ni mwanzo wake wa maisha. You know, Simba pale kuna competition ambayo ni kubwa sana, kuna wachezaji ambao ni wengi sana, na hususan ukiangalia namba ambayo anacheza upande wa kushoto, lakini pia kulia, zile wings zote tayari zina watu ambao tunasema wana experience kubwa, lakini wamecheza mashindano makubwa. Watu kama kina Banda, unamtaja mchezaji ambaye ametoka Europe.